Waarabu waliitumia vizuri kutuadhibu na wakatuadhibu siku hiyo. Kwa tafadhali sana tusizungumze hii mechi kama ni mechi tu nyepesi nyepesi, imeshikilia hatima yetu na wao. Tena wao wana faida, wenzetu matokeo mawili ni faida kwao, aidha sare au washinde. Sisi Yanga tunatakiwa tupate matokeo haya ya aina moja tu, tushinde ile mechi. Kwa tusizungumze hii mechi kama ni mechi ya kawaida, sio mechi ya kawaida ndugu zangu, ni mechi ngumu kweli kweli. Na hawa watu unavyoona mara wameingia hapa, mara wameshuka juu Zanzibar, wamekuja wanne hapa, yote hiyo ni mipango ya wao pia kuja kufanya vizuri kwenye hii mechi. Haitokei bahati mbaya, sio bahati mbaya kuna mchezaji atakuja na walinzi watatu, mara mwingine sio kashukia Zanzibar, sio bahati mbaya. Hawa watu wana experience na wanajua Benjamin Mkapa ni pagumu, Yanga anapotaka jambo lake. Kwa na wao wanajiandaa. Tukichukulia poa hata kwa dakika moja tu tutaijutia. Bado ni mechi ngumu. Kwenye matawi yetu inabidi tufanye maandalizi mazito. Hii mechi ni ya moto. Kinatuhitaji Yanga tusimame kwelikweli kumshona yule Mwarabu. Watu wanakumbushia hapa tulimpiga goli 4 Belouizdad na wachambuzi wanatujaza kwamba Yanga ishamaliza shughuli. Shughuli bado. Yule Belouizdad kapigwa 4, kazi haikuwa rahisi. Kazi ilikuwa nzito kwenye maandalizi, anachukua chuma 4 yule Mwarabu baba. Tunakwenda sisi robo finali mwaka jana. Tusipeleke tu mambo kirahisi rahisi tukafikiri kwamba hii mechi imeshakwisha. Mechi bado.